Kila mtu wakati naolewa alikuwa ananiambia nimefanya makosa makubwa kufunga ndoa na yule Abdul. By that time ilikuwa sielewi, na even our ma ex zake wote waliniambia Diva umefanya kosa kubwa sana kufunga ndoa na Abdul.
Sakata la Diva na mume wake Mr. Abdulrazak Salum limezidi kupamba moto. Sasa hapa kuna mengi mazito ambayo Diva ameweza kuyaeleza. Kuombe umsikilize na kumtazama mwenyewe ili uweze kujua kinagaubaga jambo ambalo linaendelea mpaka sasa kati ya Diva na aliyekuwa mume wake, kwa sababu Diva anadai kwa sasa sio mume wake tena, yuko single na tayari ameachana naye. Diva anadai kwamba huyu mwanaume alikuwa akimpiga, yani ni mnyanyasaji, amewahi kumpiga mpaka akalazwa hospitali na ujauzito wa Diva ukawa umeharibika. Kwa hiyo kumbe Diva alikuwa ameshanasa ujauzito, lakini kupitia vipigo vya mume wake akapelekea ujauzito wake kuweza kuharibika. Na ameweka wazi kwamba huyu mwanaume kwa sasa hivi ameoa mwanamke mwingine. Kuna comment nyingi sana nilikuwa nikiziona hapa, watu mnasema kwamba mimi najua itakuwa tu ni usaliti, itakuwa ni usaliti. Kumbe bwana ni kweli. Aliposti kupitia Instagram page yake akaandika, ameoa mama ana umri kama mama yake mzazi, amemroga ili amhonge mama mmoja bonge mweupe. Kwa hiyo Diva anasema kwamba kuna mama mmoja bonge mweupe ameolewa na Abdulrazak, ni umri sawa na mama yake Abdulrazak, na anasema kwamba amemroga ili aweze kuwa anamuhonga. Na Diva anadai watu ambao wamekuwa wakienda kutibiwa au kusomewa dua na Abdulrazak anawaonea huruma, anawapa pole, kuna udanganyifu mkubwa ambao unaendelea, na ili ampate mwanamke inabidi amroge ili aweze kumhonga. Hebu msikilize kwanza Diva akielezea mazito ambayo tulikuwa hatuyafahamu.
Mwaka 2022 ni mwaka ambao nilifunga ndoa, na ni mwaka ambao nahisi nilifanya kosa kubwa sana kuamua kufunga ndoa. Hivi tena nakwambia kiukweli Diva, kutoka moyoni, mimi ni moja kati ya watu ambao wanatamani sana kukuoa. Nikikuoa utakubali? Utasema yes to me? Will you be my wife? Will you marry me? With no doubts, with no second thoughts, I said yes, I will marry you. By that time ilikuwa sielewi, na even our ma ex zake wote waliniambia Diva umefanya kosa kubwa sana kufunga ndoa na Abdul. You don't know him. You don't really know him. Sio unavyomuona kwenye mitandao alivyo. He is not that. But me, I'm a believer of once you share someone love and care, they change. Naamini hivyo kabisa. Bibi yangu aliniambia mtu ambaye hayuko kama anavyoonekana, njia pekee ya kuwa naye ni kumuonyesha upendo na kumjali. That's what I did. Nakumbuka tulienda honeymoon Zanzibar. Tulivyoenda honeymoon Zanzibar, mambo mengi yalitokea kwenye ile honeymoon. Mtoto wake alipata ajali. Mimi ndo nilikuwa hospitali na mtoto wake. Sasa manesi, haikuwa honeymoon ya furaha, sababu tumetoka kwenye harusi, siku inayofuata mtoto amepata ajali, ameumia. I was there. God knows, Mungu Mwenyezi Mungu anajua. Tulivyopata ajali, nilikatwa hadi na chupa kwa sababu kioo cha gari yangu chote kilivunjika. Yeye aliumia jicho, mimi nilikatwa hadi na chupa miguuni. Lakini wanasema love is very strong, DJHD, eh? Damu zilizokuwa zinatoka miguuni na chupa sikuziona. I make sure anatibiwa. Nakumbuka nilihangaika usiku kucha kutafuta hela atibiwe. Alikuwa ametengwa na kila mtu DJHD. Kila mtu alimtenga, was there for him. Hospitali, nyumbani ilikuwa mimi ndo namuogesha HD, namhudumia. Phase 1, naeleza tu kidogo. Perception yangu ya ndoa, nilikuwa nafikiria maneno alioniambia ndo nitakayoishi kwenye ndoa. Nitakulinda, nitakuwa hapo kwa ajili yako.
Lakini mimi ndo nilikuwa namlinda, niko pale kwa ajili yake, sio yeye peke yake, zaidi na zaidi na zaidi watu wake. Nakumbuka wakati tunapanga playlist ya ndoa ile harusi playlist, both of us tulichagua nyimbo. Our dancing song was Ed Sheeran, Perfect. Aliniambia, mimi nimeacha kila kitu, nitaacha kila kitu kwa ajili yako. Uhuni, kila story unaambiwa kuhusu mimi nitaacha just for you. And I thought with that mimi ningeacha vitu pia vingi kwa ajili yake. Na kati ya sifa kubwa nitakiwa kupewa mpaka dakika hii ni kuwa mke bora kwa Abdul. Nilikuwa ni mke aliyepitiliza to the point that watu wengi waliona I'm losing myself kwa sababu ya ndoa. Watu wote mnajua nyinyi maarufu wakubwa, motivational speaker, wanasaikolojia wote wakubwa walikuwa wananishauri jinsi ya kuishi kwenye ndoa, lakini not to lose yourself, kutokujipoteza kwa sababu ya ndoa. Mimi nilivyozaliwa, nimezaliwa mtu ambaye najali na nina upendo sana. That is something ambayo mimi ninayo. Mimi niko radhi, mimi nisile mtu ananiomba hela ya chakula ale. Nimezaliwa hivyo. Sasa imagine mtu wa kawaida na mtreat hivyo. Kwa Abdul nilikuwa na mtreat zaidi. Sikuwa nalala usiku. I was there for him. Anaumwa usiku hawezi kulala. Na drive usiku nahangaika naye mahospitali mawapi mawapi. I wanted him to see the love. Kwamba this is how love is. I wanted him to receive care. I wanted him to know this is how people care for each other like this. Because I was born like that. To love and to take care of people. Hata ninavyotoa kwa watoto yatima natoa nyingi zaidi. Nabaki na kidogo tu. Because niko hivyo, nimezaliwa hivyo.
Mimi nita prove what wrong. Na huyu siku mimi namwacha, ni mimi nakufa au yeye anakufa.
Kuna mwacha.
Ni mimi nimekufa.
Mwaka 2022 ni mwaka ambao nilifunga ndoa. Na ni mwaka ambao nahisi nilifanya kosa kubwa sana kuamua kufunga ndoa. Hivi tena nakwambia kiukweli Diva, kutoka moyoni, mimi ni moja kati ya watu ambao wanatamani sana kukuoa. Nikikuoa utakubali? Utasema yes to me? Will you be my wife? Will you marry me? With no doubts, with no second thoughts, I said yes, I will marry you.